Karibu sana katika kipindi chako cha afya bora na kipato imara, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in finance and healthy consultant. Nasaidia watu kuweza kuongeza thamani yao ya kila siku kwa kuboresha kipato kinachokuwa, lakini pia kujenga biashara. Na shughuli nyingine ninayofanya ni kusaidia watu kuweza kuwa na afya bora. Ni hapa Afya Bora Kipato Imara kutokea Kariakoo, mtaa wa Tandamti na Lumumba. Mada yetu ya leo itakuwa nani ni mshindi? Je, wewe ni mshindi? Mshindi ni nani? Nani ni mshindi? Huko msemo katika namna ambayo hakipendi kweli, lakini jinsi anavyokifanya unaweza ukasema huyu mtu mbona kama anapenda sana. Huyo ndo mshindi. Washindi wote ambao unawaona katika karia mbalimbali za mafanikio, iwe ni katika sports, iwe ni katika business, iwe ni katika lifestyle, iwe ni katika kitu chochote kile, lazima kuna discipline waliweka sehemu, kuna nidhamu waliingiza sehemu ambayo walifanya kitu katika muda mrefu, ilhali kila mtu akiangalia anaona kama vile walikuwa wanapenda. Kwa hiyo discipline is doing something you don't like in a way you love it. Hiyo ndio maana ya discipline. Sasa mshindi ni mtu ambaye anatoa sacrifices, anatoa sadaka au anajitoa muhanga. Kama tukiwa katika namna ya kulinda taifa letu, tunahitajika kujitoa muhanga, na sio kwa ajili ya hatima zetu, bali ni kwa ajili ya hatima za wengine wanaokuja baada yetu. Sasa ikiwa wewe unaweza ukajitoa muhanga kwa ajili ya taifa lako, inakuwaje unashindwa kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako? Unaweza kuona mtu yupo katika changamoto mbalimbali au changamoto fulani za kiafya, au yupo katika changamoto fulani za kipato, au yupo katika changamoto fulani za kimaisha, lakini hataki kuchukua nafasi ya kubadilisha yale maisha yake kwa wakati huo. Anashindwa kujitoa muhanga ili kuweza kuyajenga maisha na mafanikio anayotaka katika kipindi kinachokuja. Sasa utakuwa vipi wewe ni mshindi kama hautakuwa na namna ya kujitoa muhanga? Ukishindwa kuwa na spirit hii ya kuwa na nidhamu ya kujitoa muhanga kwa ajili yako, basi hata mafanikio hautaweza kuyapata kwa ajili yako. Ndio maana kila ambacho kina mafanikio kina maumivu lazima uyapitie. Nitatoa mfano mdogo tu. Ikiwa mtu anataka kuwa mwanamichezo bora katika upande wa riadha, tunamuona Eliud Kipchoge anasema you need to have vitamin no. Yani don't say no within yourself. No within yourself. Kila kitu utakifanya katika namna ya yes, maana yake hakuna no katika upande wako. Sasa hii maana yake ni discipline. No to sleeping more, no to eating sloppy, no to go to business and nini tunasema hizo sehemu za bata. No, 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 no. A lot of no's that will give you the bright yes that you need in your life. Hiyo ndio maana ya discipline. Na cha ajabu cha kushangaza ni kwamba the more you discipline yourself is the more you grow to yourself, and is the more you get better to yourself. And the more you are getting better, your financial wealth is getting better too. Kwa hiyo discipline your disappointment, fanyia kazi vinavyokushinda viwe ni vitu ambavyo ndio imara kwako. Na hapa tutapata dhana kamili ya kuwa ni nani ni mshindi. Mshindi ni yule mtu ambaye yuko tayari kufanya vitu vinavyomuumiza, vitu vinavyomgharimu kwa kumsababisha aache tabia fulani katika maisha yake na kufanya vitu ambavyo vitamletea maendeleo katika namna nyingine. Huyu ndio mshindi. Ikiwa huna hiyo spirit, basi usilalamike kusaga meno, kujiona uko chini katika sakafu na unateseka katika maisha ya kila siku. Na ndio wale watu unaona wanakwenda katika mitandao ya kijamii, kwenye Instagram pages wana comment. Kila wanachokiona wao wana comment in a negative way. Kila wanachokiona. Hawa watu ukiwafuatilia, zaidi ya kuwa na discipline na simu zao kwa kuzijaza chaji zisiishe na kuziweka bando au vocha isiishe, hawana kingine wanachokidiscipline kwenye maisha yao. Nani ni mshindi? Mshindi ni yule mtu ambaye anaweka nidhamu katika maisha yake, kupambania kile kitu anachokitaka pasina kuwa na mashaka ndani yake na kutokuwa na distraction au vitu vinavyomtoa katika mchezo kirahisi ndani yake. Sababu za kipumbavu hazina maana. Ndio maana mtaalam John Maxwell anasema missed opportunity is the missed life. Yaani kukosekana kwa kufanya kitu katika nafasi ya muda uliokuwa nao ni sawa na umeyakosa maisha yako. If you can't give yourself 100% today, you say you have 50 or 70%. Hauwezi kufanya kwa 100% leo, utafanya kwa 50% au 70% leo, sawa? Sasa hiyo asilimia nyingine unaoibakisha 30 kuipata ile 100 katika perfection yako unayoitaka ili iwe best katika career yako, hiyo 100 utaipata lini? Kesho. Kama leo ulishindwa kuweka 70 kwa sababu huna discipline, maana yake ni kwamba katika siku ya kesho ambayo utatakiwa uweke 100, utakuwa una 130, una 70 ulioibeba ya jana na leo na kesho na leo unatakiwa uweke 130. Nini kinachotokea? You fed up, you burn out, you disappear. Unatepeta, unaungua, unapotea. That's why unaweza kuona katika groups mbalimbali za maendeleo, katika groups mbalimbali za sports na vitu ambavyo watu vinawapa integrity, yani vinawashikisha kinidhamu, kuwafanya wawe watu fulani wa maana. Watu wana left. Usishangae. Kwa sababu gani? Watu wana left kwa sababu hawajijui wao ni kina nani, so they left their destiny, wanaikimbia hatima yao. Na ni kweli katika safari ya kufanikiwa lazima watu wa left, kwa sababu tutafanikiwaje wote? Wote tuna magari, itakuwaje? Itakuwaje? Yaani wote tuwe washindi, yani tuwe tuna drive good cars, eh? Inakuwaje? Kwa hiyo lazima watu watoke pembeni ili nafasi ipatikane ya kupita. Sasa wewe kuwa ni wale watu ambao watakaopata nafasi yao. Kwa hiyo there is a way katika kutafuta ile hatima ya kuwa mshindi, utapita katika kipindi kigumu, na hichi kipindi kinaweza kisionekane na mtu yoyote. Kama una mke, kama una mume, anaweza asione. Kama una rafiki, kama una mpenzi, kama una ndugu, anaweza asione. Trust me. Lakini ni kipindi ambacho unakipita wewe naturally. No one knows and no one sees. It's only you versus you. Ni wewe kati ya wewe mwenyewe. Safari ya kuwa mshindi sio rahisi hivyo. Kikubwa ambacho utakachoweza kukifanya ili uweze kuwa mshindi ni kuwa na discipline. Weka nidhamu ya kufanya vitu vinavyotakiwa uweze kufanikiwa. Unaona kipato hakikutoshi, eh? Pesa haitoshi, mipango unayotaka kuifanya bado haifikiki, kile unachotaka kukipata bado ukipata. Sasa kwa nini ushindwe kuweka discipline ya kuamka tu asubuhi? Yaani unashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya kuamka. Jaribu kutembelea katika sehemu ambazo watu tumewahifadhi katika miaka. Utaona kuna kaburi la mwaka 1920 pale. Utaona kuna kaburi la mwaka 1901. Utaona kuna kaburi la mwaka 1800 lipo. Wale watu wamepumzika, wamelala usingizi wa milele. Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kulala katika hatima yako? Dhana ya kujiongopea kuwa una muda mwingi sana katika dunia ndio sababu kubwa ya kusababisha uweze kufeli, kushindwa kupata maendeleo unayotaka. Kwa hiyo nani ni mshindi? Mshindi ni yule mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama kwa kuwa na nidhamu kufanya vitu katika namna ya kuyaona maendeleo. Huyo ndio mshindi. Nami nakuombea katika mwaka 2024 nawe uweze kuwa mshindi, uweze kuipata energy hii ya enthusiasm and possibility mindset, kwa kufikia kutamalaki katika maisha yako, kufungua uwezo ambao Mungu amekupa. Hakika wewe ni binadamu uliyechaguliwa kuitwa binadamu. Tumia kipawa chako cha busara na uaminifu. Weka busara ndani yako, kuwa na discipline ndani yako, weka uaminifu, jiamini wewe mwenyewe ndani yako. Nenda kanyonyeshe dunia uwezo wako. Ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in finance and health consultant, ni mtaalamu na mshauri wa afya pamoja na masuala ya kifedha. Nasaidia vijana kuweza kujenga kipato kinachokuwa na kina mama bila kusahau na kina baba. Unaona, katika maisha yako pesa haitoshi, bado umekuwa comforted, umetulia. Nini hatima yako? Hutaki kuwa mshindi, hata kama si kwa ajili yako, sawa. Hutaki kujali afya kwa ajili yako, sawa, it's okay, no problem. Hutaki kutengeneza kipato kinachokuwa kwa ajili yako, it's okay.
Lakini hatima ya ukoo wako iko wapi? Iko wapi hatima ya ukoo wako? Kuna vitu katika maisha ambavyo ni discipline, lazima tuvifanye kwa ajili ya hatima zetu katika maisha, sio kwa ajili yetu, basi ni kwa ajili ya wale watakaokuja baadaye. Ni afya bora na kipato imara. Muda na wakati mwingine. Asante.